Anazozifanya mu'min katika sharia zinagawanyika mara mbili. Kuna a'malul jawarih na kuna a'malul qulub. Kuna amali za viungo na kuna amali za nyoyo. Na inayochukua daraja zaidi katika sampuli hizi mbili ni amali za nyoyo. Na ndio maana moyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anasisitiza katika Al-Qur'an Al-Karim, huo utakuwa na sifa ya salim, moyo ambao kwamba utakwenda kukuokoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya hisabu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo kwamba hayatakufaa mali wala watoto, kitakachokufaa ni moyo ambao kwamba ni salim, uliosalimika, uliosalimika na maradhi. Na maradhi ya nyoyo ni mengi, wanayataja maulama katika vitabu vyao vya tazkia. Kirudi katika Ihya Ulumuddin utampata al-Imam al-Ghazali ameweka robo nzima inaitwa Rubu'ul Muhlikat, anataja maradhi ya nyoyo. Nikiitizama jamii yetu, nikiangalia matatizo na mashakil na maradhi ambayo kwamba yametukumba, napenda leo nisimame na moja katika maradhi ya nyoyo ambayo kwamba ni maradhi mabaya, ambayo kwamba ni maradhi yenye kumaliza, ambayo kwamba ni maradhi yenye kuvunja vunja, ambayo kwamba ni maradhi yenye kugawanya, maradhi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza katika Al-Qur'an Al-Karim na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sunna yake. Maradhi yenyewe ni maradhi ya hasad, uhasidi. Moja katika maradhi ambayo kwamba yameenea katika jamii yetu lilasafi shadid. Pamoja na kuwa Mtume ametukataza, pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, lakini hasad inaongoza katika jamii yetu, na kila mmoja hafurahishwi na la mwenzake. Nini hasad? Hasad kama wanavyosema maulama, huwa istithqalu ru'yati ni'mati ala ghairik, ni kuwa na uzito, ukawa wahisi uzito kuona neema kwa mwenzako. Unapomwona mwenzako ameneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe kwako likawa linakuudhi, linakuuma, unauliza why, kwa nini? Kwa nini fulani, kwa nini sipewe mimi? Hiyo ndio hasad. Ama tamanni zawali ni'mati min ghairik, kutamani kuondoka neema kutoka kwa mwenzako. Tofauti, kuna mwenzako ana neema ukatamani mfano wake na wewe upewe, na kuna mwenzako ana neema ukatamani muondokee yeye ukujie wewe, ama imuondokee yeye hata isikujie wewe, lakini iondoke kwake. Hii ndio hasad. Ukawa unataka iondoke ile neema kwa yule mwenzako. Maradhi mabaya sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia la tahasadu, msihusudiane. Na kadhia ya kwanza, maasi ya kwanza aloasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbinguni ilikuwa ni maasi ya hasad kutoka kwa Iblis la'natullahi alayhi. Alipoambiwa msujudie baba yetu Sayyiduna Adam alayhi salam, akafanya hasad. Kwa nini kije kiumbe ambacho kwamba kitakuwa na daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushinda mimi? Akakataa kumsujudia Sayyiduna Adam alayhi salam. Maasi ya kwanza yaliyofanyika katika ardhi vile vile ni hasad kati ya watoto wawili wa baba yetu Adam alayhi salam, Qabil na Habil. Kila mmoja alipoleta qurbani yake, fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, mmoja wao akatakabaliwa, mwingine hakutakabaliwa. Kwa nini sikutakabaliwa na fulani ametakabaliwa? Akamhusudu ndugu yake. Baada ya hasad inakuja nini? Qala la aqtulannak, nitakuua. Yani hasad inafika daraja mpaka mtu anakuwa yuko tayari kumuua mwenzake. Mara ngapi utasikia katika mizozo ya kibiashara tajiri fulani ameuliwa, na ukifuatilia kumbe ni mwenzake ambaye kwamba ana biashara kama yake, ataka kumuondoa katika soko. Hasad.
Mara ngapi ukifuatilia utasikia kiongozi fulani ameuliwa, kumbe kuna mwenzake ambaye kwamba wanatetea kiti kimoja ndio amepelekea mpaka kumuua. Hasad inafikisha daraja mpaka kuua, la aktulannak, na ni ndugu yake, mtoto wa babake, walotoka tumbo moja, lakini amwambia nitakuua, na akamuua fi'lan. Kwa nini? Kwa sababu ya hasad. Hasad maradhi.